Kwa tubadilikeni jamani, tuweni waaminifu katika biashara zetu, tuweni waaminifu, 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 haswa watu wa sunna, tuweni waaminifu. Usitukanishe sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kufanya khiana. Ikawa watu wazungumza, muona ndo masalafi yao, jifanya sunna. Ama mtu aje kukuuliza swali kijembe kijembe, akuuliza swali kijembe kijembe. Kuna mmoja uliza hapa, apenda ni kuchokonoa, akikuona hii nitakuuliza swali shekhe. Yawezekana mtu yuwa swali safu awal, kisha ana ndevu hivi, kisha ana kanzu fupi, kisha doa, lakini katika biashara jamaa mwizi kweli kweli. Wako watu wengine awami ni watafuta vitu kama hivi. Tena hudhuria darasa zako sana, wamsikie hivi. Huyo ashalenga kusema hivyo, atakufanya taan. Hebu sikilizeni, kosa la mtu ni yeye, si dini. Ni yeye ndiyo mwenye makosa, si dini ya Allah. Dini ya Allah safi kabisa. Mimi na wewe ndio wenye kukosea. Kwa usione mtu ankosea kwa sababu ni mtu wa sunna ukawa mnyoshea vidole kwa hivi ndivyo mlivyo watu wa sunna. Utakuwa wewe huna tofauti na nani? Na kufar. Anapokosea Muislamu wasema nini? Huu ndio Uislamu. Muona makafiri huwa wao wangojea Muislamu akosee, akosea usikia huu ndio Uislamu. Yani walepua watu wawili watatu ndege, waambia ona Waislamu wale, wale watu. Uislamu hujamwambia afanye vile, lakini hawa watu wawili watatu, angalia vile unafiki unaofanywa na hawa kufar katika media zao, kila mahali Waislamu wenye siasa kali, Waislamu wenye Na atatokea mnasara aende akauwe watu msikitini huku yapiga mbinja, wala ajali kama yule aliyofanya siku zile Ijumaa akaua watu. Hatukuona mahali imeandikwa kuwa mnasara mwenye siasa kali aua Waislamu ndani ya msikiti. Hakuna mtu alisema hivyo. Ni John Paul killed some people. John Paul ataitwa hiyo jina lake tu, lakini haitwi dini yake. Sisi ndio akikosea Muislamu sikia nini? Muislamu lazima itajwe Muislamu afanye hivi na hivi. Sasa na wewe pia usiwe kama wao. Watu wa bid'a maanake wanayo mambo hayo.